Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, tunakutafuta tumekutana kwenye zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na mpenzi wake, wanaishi kwa furaha kweli kweli, kama kawaida yao. Esma anakuambia kama ambavyo siku ya jana Kapteni aliweza kuwasogezea hii video, Esma alikuwa ameingia live akawa anazungumza kwamba jamani, wanaume wa Kimakonde, yani mtu yote ambaye anatokea Mtwara, mtu yote ambaye anatokea Mtwara, hakuna mwanaume ambaye ni king'asti. Mara nyingi wanaume wa Kimakonde huwa wanapambana kuhakikisha wao ndo wanahudumia mwanamke na sio mwanamke amhudumie mwanaume, kwa sababu ni story ambazo zinakuwa zinazungumzwa kweli kweli kwamba mwanadada Esma na huyu mwanaume wake, Esma anakuwa ndo anamhudumia mwanaume. Wanaamini kwamba hana pesa za kuweza kumhudumia Esma. Esma ana pesa, ana duka, ana marenji, ana manyumba. Kwa hiyo ye Esma ndo atakuwa anamhudumia yule mwanaume, lakini ukweli ni kwamba yule mwanaume bana, ye mwenyewe kama yeye ndo anapambana kuhakikisha anapata pesa. Ndio maana hata Harmonize pia ukiangalia historia yake yote anakuambia hata kipindi yupo na Wolper aliwahi kumpa milioni 30 wakati yeye hana pesa yoyote. Aliamua kufanya hivyo tu kuweza kumfurahisha mwanadada Wolper. Lakini sio tu kwa Wolper, hata kwa Kajala Masanja Harmonize amepambana kwelikweli mpaka ananunua Range, anafanya nini, mpaka afikia mpaka tu anakuambia aliishiwa pesa kwenye akaunti yake akabaki na 00 kabisa Harmonize huyo, ili tu mwanamke wake aweze kumfurahisha. Na mwanadada Esma anakuambia hivyo hivyo, yaani mwanamke ukiolewa na mtu wa Kimakonde basi atahakikisha anapambana kwa ajili yako, anatafuta pesa na ukabidhi zote. Hata Esma anakuambia huwa analetewa pesa zote, hata mwanaume akibaki hana mia, lakini pesa furaha yake ni kuona Esma amepewa pesa zote. Umeona? Kwa hiyo ndivyo ambavyo watu wa Kimakonde wanafanya hivyo. Sasa kuna video hapa imeweza kupostiwa na mwanadada Esma kwenye page yake ya Instagram, kwenye uo yake, video akionyesha yupo na mwanaume wake kipenzi chake wakiwa wanacheza, wanapendana kweli, wanapendana sana kiukweli. Yaani kama ni mapenzi basi hawa watu wanapendana, sio siri, wanaendana, wanapendana pia. Esma amekuja kuposti hiyo video, mtu angalie kwanza tuone pia alichokiandika na walimwengu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na dada yetu Esma Platnumz. Akaja akasema kwamba nyie kaka manager mbona akashangilia busu hivi? Maana hapo unaona wamekisi alafu mwanaume akafurahia kweli kweli. Asa kwamba kaka manager mbona akashangilia busu hivi? Inaonekana CV Esma pia ameshamuongeza cheo, amemfanya kuwa meneja wake. Huenda jamani sina uhakika, lakini kwa sababu yeye kamuita kaka manager basi itakuwa ameshaamua kumuongeza cheo ndo akawa hata meneja wake. Kwa sivyo kila kitu anakuwa na kimanage yeye, kama vile ambavyo Kajala aliweza kupewa nafasi na Konde Boy ya kuwa meneja wake, kila sehemu akawa anaondoka naye. Wewe kwamba umri ulionao na hadhi ulionayo sio kuhangaika na vijana wa hivyo, sio type yako. Umri unaenda bado unapenda mapenzi ya mtandaoni. Badilika wewe mwanamke, acha mambo ya ajabu ajabu. Huyu hapa anamwambia Esma kwamba umri wake ambao yupo nao na yeye kukaa anahangaika kutembea kudate na vijana ambao ni wadogo, maana yake hapo anajivunjia heshima yeye mwenyewe. Ni bora angepambana kwelikweli kuhakikisha anapata mwanaume ambaye ni mkubwa zaidi ya huyu, mwanaume ambaye ni mkubwa kimiaka, lakini sio kuhangaika na hawa vijana ambao ni wadogo Waswahili Swahili. Mwisho wa siku utakuja kujuta baadaye. Wanasema kwamba relax, aliyekwambia mapenzi ni umri ni nani? Naomba utulie, punguza mdomo mdomo. Aliyekwambia mapenzi ni umri ni nani? Wanasema kwamba sema ulihitaji akutafute wewe, okay, ulihitaji akutafute wewe. Acha wivu, wacha watu wapendane. Kama watu wamechaguana wenyewe, wamependana wenyewe, wacheni wapendane tu. Na hizo ni wivu zenu ambazo zinawasumbua. Unakaa kuongelea maisha ya watu wakati ya kwako yameshakushinda. Wivu wa nini jamani wa Tanzania? Mbona tumerogwa sisi? Wasema kwamba jamani, relax sweetheart. Usiwe na chuki namna hiyo. Haya maisha ni ya mtu, usimlazimishe mtu aishi maisha vile ambavyo unataka wewe. Wasema kwamba sasa huyu na mamake, sasa huyu na mamake nani mkubwa na bado anapenda mitandao ya kijamii. Sasa huyu ambaye ni Esma mtoto wa Mama Dangote anashindwaje kuwa kwenye mtandao wa kijamii wakati mamake bado yumo kwenye mtandao ya kijamii. Wanasema kwamba da, hao wenye hadhi sasa walivyo na masimango na mapenzi ya gwaride kama mko jeshini. Mimi nishawahi kuwa naye huko nyuma wa hizo hadhi, hata mkiwa chumbani nimetoka kuoga anajichezesha kwenye kioo mbele yake, anasema acha ujinga. Akirudi kazini ukijaribu kulaza umsaidie, umfungue mkanda, alikuwa na kitambi, anasema wewe vipi? Ana mind kweli kweli. Kwenye romance anakung'ata kwa nguvu, akionyesha kuumia, anakufokea, anasema unakuwa kama mtoto wakati wewe ni mtu mzima. Ukiona umepata kufanana naye, furahia maisha, usijipangie aina ya mwanaume wa kuwa naye. Mimi kikweli nachokiangaliaga kwenye mapenzi ni furaha yangu mwenyewe na sio kung'ang'ania kuwa na mwanaume eti kisa ni mkubwa, eti ni heshima. Heshima gani wakati ni kudhalilika tu? Na wengine hata wajui hata mahaba. Unasema kwamba du, unasema kwamba yani asante mume kigego hadi kuongesha jamani. Usikaandika nini huyu? Unasema kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wanaume wazee hawako romantic, ndio? Mambo ni hatari kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Wanasema kwamba Esma jamani, na huyu mwanaume naona mapenzi yameshafika mahali pake. Hongereni sana kwa kweli. Mungu awasaidie msije kutengana, maana muda si mrefu mkashangaa amepigana chini na kila moja akachukua time yake. Nawaombea jamani, naombeni jamani muweze kudumu, msije kuachana, mdumu kabisa, ikifikia hatua mpate na watoto wengine, mambo yaendelee kabisa, yaendelee kama kawa kama dawa. Huyo ni Esma Platnumz kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti video, na walimwengu akaja na mawili matatu hapa akijaribu kumshauri atulie, basi aache mdomo mdomo, na kama yupo na mwanaume wake basi afurahie tu hivyo hivyo, asijaribu kuachana naye. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu na maoni gani kwa mtaka hapo chini hapo, lakini mbona mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na pale zote sisi tunazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibless kwa info na updates za kutosha zaidi.